That is our subject. Nguvu ya shukrani. Na kama juzi kuandika vizuri, sasa uandike, na leo nitafundisha ili usijae roho haraka. Nitamwambia Bwana, ila sasa akiruhusu mwenyewe unafanyaje? Nguvu ya shukrani. Baba mchungaji akuwepo Jumapili, lakini nina uhakika kuna watu niliongea nao Jumapili. Wangapi tulikuwa wote Jumapili? Kwanza niwapongeze, ni kanisa pekee jimbo la Tabora Kusini. Na kuomba unifuatilie. Ndo naanza sasa. Nguvu ya shukrani. Jumapili nilisema shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyofanyiwa mtu. Shukrani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyofanyiwa au aliyotendewa mtu. Na nikasema anaweza kutendewa na Mungu au akatendewa na binadamu mwenzake. Tuko pamoja? Kinachosababisha upokee tena ni shukrani. Ukishukuru mtu anavuviwa tena ili kufanya, kwa sababu umesema asante. Mimi nilipokuja ile mara ya kwanza aliponipa mtumishi wa Mungu nihubiri, nikasema asante kwa kunikaribisha kuja kuhubiri. Unaona nguvu ya shukrani, nimekaribishwa tena. Hujajifunza na hilo tena. Lakini nikajifanya hapa ni kidume, nafundisha alafu najiona mimi ndio mimi, hakuna mwingine. Nisingerudi tena. Yuko mtu anaongea nani nielewe? Na tulisoma katika kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Leo tutaenda kidogo tena, tutasoma kitabu cha Zaburi namba 105 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ili ujifunze kitu kiko hapo. Na baada ya somo hili jioni ya leo, kuna mtu atafunguliwa. Asante. Amina ziko huku, naona ziko nyingi. Nifanye nyie ndo naongea na nyie, maana mnanielewa. Si kwa kuwa mchungaji yupo, upako umehamia hapa. Mimi napenda ambao wanaitika amina. Wasioitika amina huwa nawaacha. Yesu Kristo asifiwe sana. Umefika baba? Turudie tule mstari alafu niende nikupe maana mbili tena za shukrani na baadaye nifundishe kitu kingine. Kwa nini tunashukuru? Naomba nisomee haraka baba, napitia tu maana nilifundisha jana Jumapili.
105.
Ndi 107. 1 hadi 5. Soma tu hilo andiko.
Zaburi 107 kuanzia mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sasa swali ni hili, kwa nini tunamshukuru Bwana? Si umesikia hiyo? Kwa maana fadhili zake ni za nini? Kwa hicho hata nisipofundisha, hata usiponielewa, kinachotusukuma kushukuru ni kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kuna binadamu naongea naye? Tunashukuru kwa sababu fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Na huo ndio ukweli. Ndio brother.
Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana.
Akina nani? Huyu naye nilimfundisha Jumapili, hajanielewa bado. Na Betheli waseme hivi waliokombolewa na Bwana.
Amen.
Aha.
Wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini.
Hatukusoma hivyo juzi. Tulisema cheo ng'ambo, Mwinyi ametukusanya pamoja.
Yes.
Na unakojua wewe.
Na wali
Tunataka iishi kwao leo. Hiyo ilikuwa jana kwa wana wa Israeli. Si kama mtu ananielewa. Andiko linatimia kwa kizazi kilichopita, kizazi kilichopo na kitakachokuja. Na sasa naongea na kizazi kilichopo. Tukisema Mungu wa Isaka ameshaondoka, tunaongea Mungu wa mchungaji Musa Sheka. Kwani Mungu wa Musa Sheka ajibu?
anajibu.
Matokeo aje kuwepo hapa ni kwa sababu ya Mungu wa nani? Wa Sheka, sio wa Ibrahimu. Ameshatoka saizi. Na Ibrahimu alikuwa mwanadamu kama sisi. Simsifu kwa sababu ni mchungaji.
Lakini ndiye aliyesababisha tuwepo hapa. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Endelea mstari unaofuata.
Waliotangatanga jangwani katika njia ya nyika hawakuona mji wa kukaa, waliona njaa na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao.
Ndicho tunachokwenda kukifanya wiki hii.
Amen.
Tutamlilia Bwana. Na Bwana atafanyaje? Semeni basi. Asante brother. Na Bwana atafanyaje? Ninataka niongee na wewe taratibu hivi ili uelewe ninachotaka kukifundisha. Maana ya pili ya shukrani. Shukrani ni nguvu inayosukuma moyo wako. Nataka uandike, ndio maana nimekaa kimya. Sio kwamba nimeishiwa. Ni nguvu inayosukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Inasukuma moyo wako kuyashangilia matendo ya Mungu katika maisha yako. Ni kwamba Mungu ametenda mengi. Sasa ile nguvu ya shukrani inausukuma moyo wako kushukuru kwa aliyotenda Mungu. Yako mengi amefanya, ndio maana sa moyo unaanza kukusukuma kwamba asante Mungu. Leo mimi ni daktari, lakini nilisoma na wengi darasani. Mchungaji anaongeaga kila siku, alisoma na wengi, yeye akaishia kwenda kutazama nini la kusaga nini mashine. Wengine wakaenda kama daktari, wengine wakaenda wakawa sio akina injinia, lakini yule Mungu alikuwa bado na haja naye. Leo ni zaidi ya daktari na ni zaidi ya injinia. Inawezekana daktari anafahamika Kitete rufaa tu, lakini yule alionekana hata hana chochote, leo mji mzima, nchi nzima na nchi zingine zinatambua kwamba yupo. Kwa nini asifike sehemu akamshukuru Bwana? Yeye ni nani? Ukijua namna ambavyo moyo unakusukuma kwa kushukuru katika yale Mungu aliyofanya, huwezi kunyamaza. Hata sadaka yako unailetaga Jumapili haijatosha, ni zaidi ya hiyo sadaka. Haleluya, haleluya. Kuna binadamu naongea naye? Sijasikia. Kuna binadamu naongea naye? Usijione hivyo unavyoonekana hivi. Unaonekana umependeza, unaonekana mzuri, na kila mtu anatamani aongee na wewe. Ni kwa neema tu. Inapaswa tuseme asante kwa Baba. Sasa Zaburi ya 105 sasa mstari wa kwanza alafu nenda mstari wa 12. Sikiliza vizuri.
Mstari wa kwanza 105 Zaburi anasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Aha. Wajulisheni.
Watu matendo.
Kwa nini tunashukuru? Tunataka kujulisha watu wa ng'ambo ambao walisema haiwezekani kanisa kuwepo. Tunafika sasa tunasema tunataka tuwajulishe hapa inawezekana, ni mkono wa Bwana uliotufanya tuwe hapa. Unaposimama mbele kushukuru, Mungu akifanya jambo fulani, tunawajulisha yale matendo ya Yawe aliyofanya, ya kwamba bila Yawe tusingelikuwepo hapa, Matendo yake. Nimeipenda hii. Wajulishe wangapi wiki hii wanataka kuwajulisha watu yale aliyofanya Mungu maishani mwao. Ukiona mwenzako ninauliza anafanya hivi, ametumwa na babu yake. Hapa kwenye kwapa kuna kamzigo kahirizi, ndio maana bado hajajua kilichotendeka. Tuko hapa wiki hii ili kuwajulisha watu yale aliyofanya Bwana, yale aliyotenda Yawe, yale aliyofanya kwako, yale aliyofanya kwa wanao, yale aliyofanya kazini kwako, yale aliyofanya kwenye biashara, yale aliyofanya kwenye huduma. Mtu mmoja mwenye mwili aseme amina kwa Yesu aliye hai. Tunawajulisha watu ng'ambo. Oh my God. Unajua nikisimama hapa hata hii kupata suti tu, ninawajulisha kwa watu ya kwamba bila mkono wa Bwana nisingevaa. Kuna mtu hajanielewa. Usiangalie jaja na gari hapa, hiyo sio ya kitu cha kukupa shida. Kama kuna mtu leo amekuja na gari, kuna mkono wa Bwana uliompa gari, utakupa gari, utakupa kazi, utakupa pikipiki. Yuko wapi naongea naye? Anipungie mkono namna hii. Kinachotutesa, tumeshindwa kushukuru kwa kidogo alichotupa. Yaani hapa wewe uko mwaka wa kwanza, unataka na wewe uendeshe gari kama mimi. Na nikija na gari hivi mvua inanyesha, ikikupiga mvua, mimi hata kanisani kuanzia kesho siendi kwenye semina. Siwezi nikawa napigiwa nani hivi. Nisikilize, mjulishe Bwana watu, wajulisheni watu matendo ya Bwana aliyekupa miguu. Hujanielewa? Kuna watu ni vilema na walitamani waje hapa kanisani, na mchungaji wanamjua, wanajua nguvu ya Mungu alionayo, wangetamani waje hapa wiki nzima, lakini nakwambia miguu imegoma. Wewe una miguu, wajulishe watu wema wa Bwana kwa ajili ya miguu ulionayo. Nisikilize wanangu, kuna wenzenu mmesoma nao wanakufa na ukimwi leo. Kuna wenzenu mmesoma nao ni kutoa mimba leo. Wewe kwa nini usimwambie Bwana asante? I wish ningempata mtu anayenielewa angesema asante kwa Mungu. Hebu sema asante Yesu. 12 anasemaje?
Mstari wa 12 anasema, walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa,
Sikiliza, walipokuwa watu
walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa.
No. 21, I'm sorry. Hiyo mtasoma wenyewe. 21, 21.
21 anasema,
Nimepindua Bwana. Moja kaanza ngapi? 21.
akamweka kuwa mkuu wa nyumba yake na mwenye mamlaka juu ya mali yake yote.
My goodness.
Amen.
Tuko kwenye ule mstari. Akamweka kwa nini? Ongea, rudia tena hoja. Akamweka kwa nini?
Akamweka kuwa mkuu wa nyumba yake,
Akamweka kwa mkuu wa nini? Alafu
na mwenye mamlaka juu ya mali yake yote.
kuna mtu hajanielewa. Ni hivi, ukishakuwa kama ulivyo, utamiliki mali. Utakuwa mkuu kwenye nyumba yako. Oho, kuna mtu hajaelewa. Ndio maana inasema hivi, tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya na yale ambayo yuko atayafanya baadaye. Mimi ninaamini kumiliki nyumba yangu, ninaamini kumiliki mali zangu. Iwe kwako kama huna imani, utamiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kuamini leo. Sikiliza, hautatembea kwa miguu mpaka mwisho. Sio mpango wa Mungu. Na hautakufa kabla hujamiliki hivi. Kwani haya yalikuwa ya nani? Si ya kwako? Hivi kuna mtu, kuna binadamu naongea naye? Akamweka kuwa mkuu katika nini? Kwa usiseme sijaolewa, kuna nyumba iko mbele yako. Na ashukuriwe Mungu, kama mwezi wa kwanza Mungu akufanya hilo usipate pressure. Kama mwezi wa pili Mungu akufanya isikupe shida. Kama mwezi wa tatu, mwezi wa nne, leo ni mwezi wa 11. Jehova hajashindwa kufanya mwezi wa 12, anaweza kufanya kwa ghafla. Na baada ya kufanya kwa ghafla, niko watu wanaenda wengine mambo Mungu akifanya wanakufaga bila kufanyika, maana yamezidi ufahamu wao. Na Bwana anakufanyia kabla mwaka hujaisha. Unasomea unashangilia, na Bwana anakufanyia kabla mwaka hujaisha. Na namba 3, maana ya shukrani. Shukrani ni kitendo cha kutambua.
Ni kitendo cha kutambua au kujua matendo ya Mungu katika maisha ya kila siku, kwamba kwenye jambo hili kuna mkono wa Bwana, wala sikuwa mimi, ni Mungu amefanya. Ni Bwana amefanya, Bwana amefanya. Kuna Mnyakyusa mmoja hata sauti hana, lakini upako. Ni Bwana amefanya, Bwana amefanya. Yaani amefika sehemu akagundua Bwana amefanyaje. Na yule jamaa alikuwa bara. Nikodemo Mwangila anabeba, anaiba vyombo vya babake kwenda kupiga muziki mitaani. Alafu mapema siku ya Jumamosi ile mapema alfajiri ameshavifunga vyote, wanafikiri vilikuwepo, kumbe ngome ilikuwa nje, ameshapata za kwake. Lakini leo anasema ni Bwana amefanya. Jamani, tulikotoka ni mbali. Kwa nini tushukuru? Andika sasa, ndio nataka niko nakupa maana. Kwa nini tumshukuru? Ukijua hili litakusaidia. Alafu nitamalizana na wewe siku ninavyoendelea kuja. Shukrani inafanya nini kwenye maisha yako? Sasa nikupe sababu kwa nini tumshukuru Mungu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kwa nini tumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ni jambo jema kumshukuru Mungu. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi wa 7. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi wa 7, alafu msomaji utaruka 12 hadi 15. Naomba nisomee.
Zaburi ya 92 1 hadi 7 inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako sifa, ee uliye juu.
Taratibu baba. Ni jambo jema
Kumshukuru Bwana
Kuna watu hawakuelewa. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Ni kwa sababu ni jambo
jema
Miezi 11 wengine wamekatwa miguu, wengine wamekufa. Nilikuwa nasoma leo mitandaoni kwenye huu uchaguzi mdogo huu, wengine wameondoka. Mimi nimepiga kura na leo niko kanisani. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Nazisikia amina kama tano hivi, lakini mpaka namaliza zitaitika zote. Narudia tena, kuna watu wako Kitete, muulizeni daktari wenu, wana hali mbaya, lakini wewe uko hapo na msifu Mungu, uko hapo nasikiliza tukihubiri. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ulivyokuwa nakuja hapa, shetani alipanga mabaya, alitamani ya kuondoa uhai wako, lakini wakati amejipanga, ghafla tulipofika pale ni kama umerushwa kama ndege, anakuona umefika kanisani na utarudi nyumbani. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Hujanielewa? Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Jifunze kumshukuru Yesu aliye hai. Tunashukuru kwa sababu ni jambo jema kumshukuru Bwana. Haleluya, haleluya. Anasemaje?
na kuliimbia jina lako sifa, ee uliye juu, uliye juu.
Jina lako sifa.
Kuzitangaza rehema zako asubuhi
Anga kuzitangaza rehema zako asubuhi
na uaminifu wako wakati wa usiku.
na uaminifu wako wakati wa usiku.
Kwa
Asubuhi, sikiliza, asubuhi tunatangaza nini? Twende wewe unasoma.
Amen.
Oho, ameshanogewa huyo.
Kuzitangaza rehema zako asubuhi.
Asubuhi unapoamka, tangaza rehema za Bwana zilivyo nzuri kwa ajili ya maisha yako. Alafu jioni tunatangaza uaminifu wake, ya kwamba umetulinda asubuhi, mchana na sasa ninalala.
Tunatangaza uaminifu.
Uaminifu wako unadumu milele yote. Unastahili, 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 unastahili. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Acha tutangaze uaminifu wake. Musa, mwanangu, injili raha. I say. Asubuhi tunatangaza nini? Jioni hivi mnaelewa? Rehema zake asubuhi. Tunapokwenda kulala.
Kuna watu tuliamka nao lakini hawajafika usiku huu, wako mochwari Kitete. Ila mimi Mungu ulisema utanilinda. Acha nitangaze uaminifu wako kwa neno lako, umenilinda. Then
Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda.
ndio mtu namkuta hapa wanaimba wanakwaya, sio nini wewe, akilifunika hilo lipua lako na mdomo wako hapa kubwa na ndogo ghafla. Unajua inafika sehemu tuwe kama tuko vichaa kwa Mungu, kama Daudi alipoona tu sanduku la Bwana limeingia mjini, mwamba akaanza kucheza. Siku nyingine baba uniite nije nifundishe kusifu na kuabudu. Akaanza kucheza, akaanza kucheza. Kumbe kuna kamke kake kanaitwa kako beautiful, kanamchungulia dirishani, kakamcheki. Daudi akawabariki watu akamaliza, akawa anarudi nyumbani kuwabariki watu wa nyumbani mwake. Anajua mke atampokea vizuri. Ile kufika tu, yani anaingia tu anashuka mlango. Akasema mfalme alikuwa mtukufu namna gani leo? Anacheza mpaka nguo zinadondoka, anabaki uchi. Anacheza kama watu, anacheza na wale baradhuri. Unajua baradhuri? Baradhuri, unasikiaga Waislamu wanasema we baradhuri. Ni tusi baya. Baradhuri ni mtu asiyefaa, mtu mpumbavu sana. Sio mpumbavu tu, mpumbavu sana. Kwa hiyo mpaka nguo zinachomoka, wewe ni mpumbavu. Maana ungelikuwa mpumbavu kidogo, wakati nadondoka ungetukana mume wake sana. Sio tu hiyo, baradhuri ni watu wanaofila watu. Kwa hiyo anamwambia mume wake wewe mfilaji, watu wanaosaga. Ndio maana moyo wa Daudi ulijua ulikuwa mbele za Bwana na msifu Mungu. Akaumia alipomtazama. Aliongea neno hili, yule Mikaya hakuwahi kuzaa tena. Hubiri unavyoweza kuhubiri pasta, wanasema kwenye Biblia walikuwa matasa wengi, lakini hakuna tasa aliyekufa bila kuzaa. Mikaya ngome alienda nayo bila kuzaa. Daudi anamwambia yule, wewe yule aliyenipa ufalme, aliyenipa kuwa mkuu baada ya baba yako Sauli, na mimi nilikuwa porini, ghafla nikajikuta niko mjini, na mimi eti natawala, nimekuwa mfalme. Yule aliyemuondoa baba yako kwenye ufalme, yule aliyemuondoa huyo Sauli kwenye ufalme, ndiye aliyenipa ufalme. Na kwa kuwa amenipa ufalme, kibinadamu sikufaa, na kwa kuwa amenifanya nifae, acha nimchezee, acha nimsifu, acha nimwabudu, acha nimshukuru, maana amefanya. Another day, niendelee na somo langu. Nisikilize, kuna nguvu kwenye shukrani. Kuna nguvu kubwa. Ninatamani kanisa la Betheli mwaka huu tunapomaliza, tunaposema tutakuwa na sadaka ya shukrani, nisione mtu asiyejielewa kwamba sina kitu. Mimi niko hivyo, yani mbele nyuma ni sawa tu. Hivi nani yuko sawa? Hivi kuna mtu ananielewa? Ananielewa? Ninatamani tumjaribu, sema tumjaribu. Nimetangaza kanisani, nimeambia tunapomaliza mwaka tuna sadaka ya kushukuru Bwana. Niliona watu wanalipuka amen. Unajua nyie hamjaelewa kuibana 20,000 yako ambayo leo ukipelekwa Kitete ukipigiwa mahesabu ya operation, unamwambia daktari, sasa kuna nini ya kuendelea kukaa? Sasa afadhali nife. Unaambia operation 700,000, vidonge laki ngapi, nini laki ngapi, unakuja kupiga hivi. Nilikuwa Dar es Salaam, nimeenda kuabudu kanisa moja. Kuna mtu mmoja tu binadamu na miguu hii na macho haya, anajenga kanisa, amewakataza Wakristo wengine, akasema namjengea Mungu kanisa, nataka nimshukuru Bwana. Vyombo anakaa tu hivi, anamuuliza mchungaji, nataka vyombo gani?
Asema niache nimshukuru Bwana, nimetoka maisha ya chini sana, nimeweka maagano na Mungu wangu. Atakayejisikia kwamba ataleta bati ni yeye, ila vyote hivyo kanisa la kuingiza watu 1600 anajenga peke. Sasa wewe kama uko kung'ambo, pengine Mungu amekupa neema ya kupiga kokoto, hiyo nguvu ni ya kwako. Sasa kama una akili utamwambia Bwana uliyenipa nguvu ya kugonga kokoto, ninakuja kukushukuru madhabahuni. Kuna mtu hajanielewa bado. Ninakuja kushukuru wapi? Madhabahuni. Shida kubwa ya Wakristo, unaposema naenda kupeleka sadaka ya shukrani, unamwangalia yule. That's a big problem. Kwa hizi zote atakula mchungaji. Sasa wewe uliwahi kumwona Mungu anashukaga hapa kula? Nisikilize, wewe malizana na Mungu, mwache nani? Yeye mwenyewe afanye. Kuna mtu anaongea ananielewa? Ninataka nisione, yaani mpaka wajawazito mlio na mimba this time, safari hii mwanao lazima awe na shukrani kwa Mungu tunapomaliza, kwa sababu kwenye tumbo lako ulilo nalo hujaweka wewe hivyo vyuma, hivyo viungo vilivyoko ndani. Sio kama kuna mtu unajua kuna watu wengine wanasema mimi ni kidume bwana, kwa kutoa mimba tusikiliza. Kuna watu wana nguvu hawana watoto. Nilikuwa namchekesha mke wangu, nikamwambia ila Mungu naye ni fundi. Unakuta mwingine ni tajiri, amepewa utajiri ila hana watoto. Yaani Mungu anampaga mtu anavyotaka. Kuna wengine hata 100 hawana, wanazaa mchana, asubuhi, jioni. Ndio ujue Mungu ni fundi. Na huku na kuhubiri huku, hawa ndio mafundi. Huku ng'ambo, mtoto na mtoto. Sasa nisikilize, uliye mjamzito unamwambia Bwana, kuna giant ametoka. Nimesikia mke wangu anaipendaga sana hiyo. Kuna mtu anatoka wapi? Huyu hata kuwa maskini kama tulivyo struggle sisi. Unajua kuna wengine nimesoma kwa shida, nimesoma mbali, natembea kwa miguu, sio kwa viatu, kwa miguu, mpaka miguu mimi mpaka navaa viatu, wanasema nicheze mpira. Niliuonea huruma mpira, nikaona mpira huwezi kupigwa, lakini nikipiga na miguu bila kiatu, ngome inaenda mbali. Ila maisha yanabadilika. Sasa hivi mle ndani nikifika tu hajafagia, nikivua niambia sasa navaa viatu, siwezi kukanyaga mchanga. Jamani, tulikotoka Mungu anajua. Mchungaji anawachekesha sana. Mimi najua nilikotoka, najua nilikotoka. Na juzi ile niliwaambia kanisani. Sasa hapa kwa kuwa sijawazoea nitumie tafsiri. Nimevaa nguo ya ndani, nafikiri nilikuwa form 3, nayo kuna mtu alisahau bafuni, nikatembea nayo. Sasa nilipovaa kiuno kikawa kikubwa ile kuliko mimi. Kwa nikachukua tena nani uzi nikaifungia kwa hapa. Ngoma. Sasa shule ya msingi ilikuwa kuna taratibu ya mkaguo. Siku hizi shuleni si wanafanya kukaguliwa. Nilipigwa kila siku kwa sababu ya nguo ya ndani. Lakini nikajiongeza. Unajua unaweza ukakosa nguo ya ndani ila akili unazo. Maana ilikuwa uvui zote. Ni pale tu mwalimu akisema nani unafanya tu hivi. Anaona zilikuwa kuna nyingine inaitwa zipu. Zipu si vipi si zinakukoma saa 6 inakuwa hatari. Kwa hiyo unafanya hivi, ah sawa. Sasa nikaona si nikifanya tu hivi. Akili nikatafuta kitambaa cheupe nikakifua. Kikakubali. Nilipokifua nikakikutanisha hivi. Mazingira haya leo nimevaa suti, leo naendesha Vanguard. Hivi sina neno la kusema asante kwa Mungu aliye hai. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kuna wengine mlipofika mjini ndio mmejua kusuka nywele za uzi. Mlikuwa na vipilipili tu kichwani. Vihoho vimejaa. Nimeingia shuleni, umeme huu hauko nyumbani. Sasa tumeingia, nikaona mwenzangu ameingia kwenye bweni akabonyeza kitu kikawaka. Nilimwona wa ajabu sana.
Yaani huwa na maajabu ya mbinguni sio ya duniani. Yaani anaweza kagusa tu ukuta kitu kikawaka. Kwa nikamwona akarudi tena akafanya hivi ikawa giza. Okay. Hapa ni kujifunza. Wakaniacha wote wakatoka, mwamba nikanyata. Nilipowasha umewaka, wacha nikimbie. Nikajua ni maajabu. Leo hata na mimi niko nyumbani kwangu. Na wacha, hebu washa hapo. Mama, nataka kula kuku wa supu. Nataka kula kuku wa kukaangwa. Sina sababu ya kushukuru. Nauliza, sina sababu ya kushukuru? Yamkini haya mimi nimesema, wewe umeyaficha ya kwako. Ila unajua ulikotoka. Unajua ulikofanyaje? Ulikotoka. Ni jambo jema kumshukuru nani? Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Unanielewa kweli? Namba 2, kwa nini kumshukuru Mungu? Thank you Jesus. Oh my God. Kuna jambo linafanyika muda mfupi. You just relax. Haya. Namba 2, kwa nini tumshukuru Mungu? Ni mapenzi ya Mungu. Tunamshukuru kwa sababu ni mapenzi yake Mungu. Wathesalonike tena sasa ukisoma ile ya kwanza ile soma 12 na 15 wasikilize. Zaburi ile nani umalize ule mstari wa 12 na 15. Anasemaje?
92:12 na 15.
Ndio.
Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende,
Unasikiliza, kwa sababu ya shukrani mwenye haki atafanyaje? Kuna mtu hajanielewa.
atastawi kama mtende,
Hivi kuna mwenye haki muda? Naona dada unanitengulia hivyo. Unanielewa? Au ndio staili ya kunielewa? Asante sana. Nauliza, wangapi ni wenye haki humu ndani? Mwenye haki atastawi kama nini?
kama mtende.
Kwa nini? Ameenda kwenye shukrani na Mungu, kwa Mungu. Amepeleka shukrani kwa nini? Kwa Mungu. Mungu alipoiona shukrani yake akasema hutanyauka, utastawi kama mtende.
Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika
My goodness. Ndio. Tulia kwa waliopandwa na upendo mstari. Waliopandwa katika nyumba ya Betheli, oh, watastawi kama mtende katika jina la Yesu aliye hai. Asante Baba, unanielewa. Waliopandwa kwenye nyumba ya Bwana Betheli watastawi kama mtende kwa jina la Yesu aliye hai. Hivi naongea peke yangu, naongea na watu? Amna, amina.
Amen.
Waliopandwa kwenye nyumba ya nani? Nisikie, waliopandwa katika nyumba gani?
Betheli.
Dada, unanielewa? Unaninjoo? Mnanielewa? Waliopandwa wapi? Nasimama kama nabii wa Bwana. Kama una uhakika umepandwa katika nyumba ya Bwana Betheli, nenda kastawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kastawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenye furaha seme amina. Utastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu ameshajaa roho naye tayari.
Naendelea. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu
Tulia, tulia, tulia. Wewe uliyesema amina iwe kwako. Sikilia anaposema tazani,
matunda hadi wakati wa uzee.
nisikilize. Chochote utakachokishika kwa kuwa umepandwa kando ya vijito vya maji vitastawi. Amina ya kivivu, vitastawi. Na mimi nasimama kama nabii, nenda kastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, hapa sio swala la wapi umezaliwa, kwamba umezaliwa kijijini au umezaliwa mjini. Hiyo biashara ni sensa za kawaida. Mungu angalii umetoka kijijini, angalii umetoka mjini.
Yes.
Amina yake ni amina, na ni lolote akisema ndio, hakuna anayezuia. Nenda kastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi umetoka mjini, haijalishi umetoka kijijini. Ninatangaza tena kama nabii wa Bwana, nenda kastawi kwa jina la Yesu aliye hai.
Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, Ndani yake hamna udhalimu.
Namba tatu, kwa nini tushukuru? Ni kwa sababu shukrani ni ufunguo wa kuzipata ahadi za Mungu. Namba tatu hiyo. Kwa nini tunashukuru? Ni kwa sababu shukrani ni ufunguo wa kuzipata ahadi za Mungu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Waebrania sura ya 10 36. Ndiyo mwanangu,
Waebrania 10:36. Biblia inasema, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
mnahitaji saburi kisha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nakumbuka nimeambia hivi, shukrani ni kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mkiisha kuyafanya mapenzi ya nani?
mpate ile ahadi.
Mpate ile ahadi. Kwa namna nyingine na maana hii, mkisha kushukuru mzipate zile ahadi. Kuna mtu mmoja tu ananielewa hapa. Mkisha kushukuru, yani baada ya kushukuru ndipo unapata ahadi za Bwana. Kuna mtu anaongea naye? Baada ya kushukuru, ahadi za Mungu alizokuahidi huwa zinatokea. Kwa shukrani inanifanya uzipokee ahadi ambazo Mungu amekuahidia, na zipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Hello? Are we together? Namba 4, shukrani inakamilisha mzunguko wa maombi. Inakamilisha mzunguko wa maombi. Wafilipi 4:6. Shukrani inakamilisha mzunguko wako wa maombi. Wafilipi 4:6.
Inasema 6, msijisumbue kwa neno lolote,
Aha. Msijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
My God, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
na pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu.
Na mwisho, unaona inavyokamilisha mzunguko wa maombi. Umesali, alafu umefanyaje? Umeomba. Baada ya kumaliza kusali na kuomba, mwisho tunasema Baba, ninakushukuru. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa kweli? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba haja zenu na zijulikane. Baada ya kufanyaje? Kwa kushukuru. Baada ya maombi yote, kinachomalizia ni na kushukuru. Jamani, naongea uongo kweli? Kwanza inaanza yenyewe unapoanza kuomba, Baba ninakushukuru. Alafu pia yenyewe ni Alfa na Omega. Ni mwisho, ni mwanzo na mwisho. Hakuna, ukiwa unaomba hujamaliza kwa kushukuru, wewe umelogwa. Kuna mtu anaweza kaanza kuomba asishukuru. Tunamaliza kwa nini? Kwa shukrani inakamilisha mzunguko wako wa nini? Unaposema ninakushukuru, ndani ya moyo wako unaonyesha kuamini katika kile ulichokiomba. Kwa unaanza kutangaza kabla hajatokea. Kama uko binti yangu hapo hujaolewa, anza kutangaza kwamba Bwana, mwaka huu nimekuona, ninakushukuru, naenda kuolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Mbingu zinaanza kukuhudumia hapo hapo, maana umeanza kushukuru hata kabla jambo halijatokea. Mungu anaangalia ile imani na kile kilichoko ndani. Unaanza kushukuru hata hujapona. Unamwambia asante kwa mume hata hujazungumzishwa. Unasema asante kwa gari hata una gari. Unasema asante kwa mke hata hujapata mke. Shukrani Ungeliniona mimi ninaomba kwa huyu dada, ungesema nafikiri amemuona. Mwamba anaingia kwenye maombi ya shukrani, asante kwa kunipa mke mzuri, hata sijawahi kumuona nafananaje. Asante baba. Sasa kwa kuwa umeshukuru, unaweza kaenda tu Maranatha pale, wewe mdada kabisa. Yaani umefika na umevaa kawaida tu. Umevaa kawaida tu. Unaimba pale, kumbe kuna lijamaa lilikuwa linalia usiku mzima, ila amekuona tu. Ambia yule ndio mke wangu. Sema Baba ninakushukuru. Ndio maana napokuja sasa na nyinyi wasaidie. Amekuja amesema, alafu anajifanya kwa kiroho sana, nipe muda wa miezi 8. Sawa mama. Labda nikuulize, ulikuwa unaomba uolewe, ulikuwa unaomba uolewe? Naulize, ulikuwa unaomba uolewe, ulikuwa unaomba uolewe? Si ulikuwa unaomba uolewe? Hiyo 8 ya nini? Na mtu ni Mkristo mwenzako. Mwambie tu nakushukuru kaka. Sasa nafikiri nitakutafuta kesho. Ukiona unataka pia upate nini, unapiga mchungaji, kuna mtu amesemesha.